Watatupa mwelekeo sasa wa jinsi gani ambavyo tunarudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaeleza wadau wote wa mpira wakiwemo vilabu, waandishi na mashabiki kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa. Kwa hiyo hii heshima aliyotupa basi ni vizuri tukaitumia vizuri na kurudi kwenye ligi kwa kishindo ili tuweze kuionyesha dunia kwamba Mheshimiwa Rais anatekeleza sera ya michezo kwa uweledi na mikono miwili, akiamini kwamba ni eneo muhimu katika maisha ya kila siku ya wananchi. Kwa hiyo nirudie tu kwamba sisi bodi ya ligi tumejipanga na nafikiri kesho tumealikwa kwenye semina ya kamati ya corona ya taifa. Nafikiri kuna semina ya siku 2-3 ya kuona jinsi gani ambavyo tunaweza sasa hiyo tarehe 1 na kuendelea tunaweza tukarudi na mipangilio yote itakuwaje. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wakati huu niseme kwamba namshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufungulia michezo na tunamwahidi hatutomwangusha. Vilabu nafikiri wafanye subira, baina ya leo na kesho tutakuwa tumeshatengeneza mwelekeo wa jinsi gani ambavyo wanaweza wakarudi kwenye mazoezi, jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukawa tumeshare nao kwa maana ya fixture, kwa maana ya ratiba sasa ya ligi zetu zote, baada ya kikao hicho na watu wa Wizara ya Michezo na watu wa Wizara ya Afya. Nafikiri tutakuwa kwenye position nzuri sasa ya kufiksi tarehe na kuona jinsi gani ambavyo sasa kama vilabu ndani ya siku hizi mbili wanarudi kwa ajili ya mazoezi na mambo mengine ya kujiweka sawa kuelekea katika kucheza hiyo michezo ambayo Mheshimiwa Rais leo ameweza kuifungua.
Huyo ni afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akizungumza nasi na wanamichezo kuhusiana na mchakato ambao unaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na usimamizi wa ligi. Kumbuka unasikiliza Kipenga, nipo na Ibrahim Kasuga, Ayubu Mganda pamoja na Tiga na Lukinja na David Kampista. Tupo hapa hadi 3 kamili za usiku tukiangazia taarifa za kimichezo za hapa nyumbani, lakini pia tukielekea hapo baadaye kunako medani za kimataifa. Sasa wakati mamlaka zikibainisha hayo, vilabu vya michezo vimeguswa na kauli ya Rais Magufuli na sasa vinajielekeza katika matayarisho ya kumalizia msimu wa mashindano kwa mwaka 2019 na 20. Lakini upande wa ligi kuu tumezungumza na kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila, ambaye awali ya yote anatoa shukrani za dhati kwa Rais Magufuli kwa kurejesha michezo ambayo ilisitishwa kufuatia janga la virusi vya corona.
Kikubwa hiyo ni tamko la mkuu wa nchi ambaye kuwa alisimamisha michezo yote nchini. Kwa hiyo na watu kama imesimamishwa walikuwa wanasubiria tamko lingine tena la kuruhusu michezo iendelee au ama vipi, lakini yote na yote walikuwa katika michakato ya kuweza kuirudisha ligi na hatimaye nafikiri wahusika wakuu wamekaa pamoja na watu wa afya na kuliangalia kwa undani zaidi na hatimaye kufanya mrejesho kwa wahusika wa rais, na maana rais amepata mrejesho mzuri na hatimaye kuona inafaa ligi kurudi. Kwa hiyo sisi kama wanamchezo ni sehemu yetu ya kazi, tunashukuru kurudi kazini kama wafanyakazi wengine ambao kuwa wanaendelea na kazi zao. Kwa hiyo na sisi sehemu yetu tunashukuru imeruhusiwa kurudi. Kwa hiyo tunajipanga, kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ya kutupa muda ambao kwa tunaweza tukajiandaa zaidi, kwa maana watu walikuwa majumbani. Kwa hiyo majumbani kila mtu alikuwa anafanya mazoezi kivyake, lakini kama timu lazima tupate muda mzuri wa kujiandaa vizuri zaidi, kwa maana kuunganisha wachezaji ambao kuwa unaweza kujua mchezaji katoka nyumbani alikuwa ana level gani ya fitness. Kwa hiyo lazima turudi kwa pamoja, tukae chini na tupate muda ambao kwa unaweza kutuunganisha ili tuwe salama na vizuri zaidi kucheza hii ligi. Na tujajua rasmi ligi itachezwa kama vile mwanzo au itakuwa kwa muda mfupi, na maana utakuwa ni mzigo mzito, lazima wachezaji wawe sawa sawa zaidi.
Na umegusia swala la muda wa kuiorganize team kiufundi zaidi. Kwa upande wako, kwa aina ya wachezaji tulionao, unadhania kwa muda upi hasa utastahili kwa timu yako ya Mtibwa Sugar?
Kwa sababu wachezaji walikuwa hawajakaa moja kwa moja, lakini hiyo itabaki ndani ya nafsi yake mchezaji mwenyewe alikuwa anafanya programu ile kwa kiasi gani. Lakini yote na yote, shirikisho lina watu wa ufundi ambao kuwa wanatambua mchezaji anatakiwa awe sawa sawa kwa kiwango gani. Kwa hiyo nafikiri watatoa muda mzuri, kwa maana wachezaji hawakukaa moja kwa moja, tofauti na ile end of the season mtu anakuwa anaenda nyumbani Anaweza akajiachia kabisa, lakini kuna program zilikuwa zimetolewa kwa vilabu vyote. Kwa hiyo jinsi gani mtu alikuwa anafuatilia, lazima uangalie jinsi atakaporudi yuko katika utimamu gani wa mwili na hatimaye kuweza kucheza hiyo ligi, kwa sababu ukishatoa ratiba ya ligi ndio tutajua ligi inachezwa kwa design gani, na sisi ndio tutajua mazoezi tuyaandae kwa kiasi gani ili kubeba ule mzigo.
Na katika tamko la rais pia limegusiwa eneo la mashabiki, na mashabiki ni sehemu ya chagizo kwa timu kufanya vizuri nje ya uwanja. Inaonekana anagusia wahusika waangazie namna ya mashabiki wanaweza ku accommodate pasipo kuleta madhara ya maambukizi ya virusi vya corona. Kwa upande wako unalionaje hili? Ni jambo zuri kwa mashabiki kupata nafasi ya kuja viwanjani?
Ni jambo zuri, lakini itabidi awe na uelewa mkubwa sana wa jambo hili, kwa maana jinsi ya kukaa au kuishi mule uwanjani lazima kuwe na usalama zaidi. Kwa hiyo itabaki kwa mshabiki mwenyewe ana uelewa gani wa hili janga, jinsi gani ya kujikinga kwa ajili ya afya yake pamoja na mwingine. Kwa maana kama inabidi avae barakoa, inabidi avae barakoa. Kama akae distance, akae distance. Isije baadaye ukaona watu wamekuwa closed alafu inakuwa madhara yanakuwa ya pale pale. Kwa hiyo itabaki mwenyewe kwa mshabiki au kwa wasimamiaji, na isije ikawa usumbufu mkubwa sana kwa control mashabiki, kwa maana watakuwa majukwaani. Sasa usimamiaji nafikiri ni mshabiki wewe mwenyewe ujitambue, tumeruhusiwa, lakini utaratibu ni huu, basi tufuate. Kama si wachezaji tutakavyopewa utaratibu wa kucheza ligi, basi na wao wafuate vile vile, la sivyo basi itakuwa usumbufu mkubwa na inaweza kuwa madhara.
Sasa hao ni Mtibwa Sugar kunako ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Ligi daraja la kwanza na yenyewe pia inatarajiwa kurejea. Tumezungumza na kocha wa Pamba FC Salvatore Edward Doctor, na anasema licha ya kufurahishwa na kurejeshwa kwa ligi, lakini amesisitiza kwamba uchumi kwa vilabu vya FDL kunaweza kuwa kikwazo kwa kufanya vyema katika mechi zilizosalia.
Kitu kikubwa sio kwa Pamba tu, watu wote walikuwa wanasubiri kwamba hata TFF walikuwa wanasubiri kwamba tamko la serikali jinsi itakavyosema, na kama serikali ndo ameshaamua kwamba tarehe 1 shughuli zianze, yani tarehe 1 ndo siku msemo kwamba tarehe 1 rasmi ndo ligi ianze, na maana kuanzia hapo shughuli. Kwa hiyo inaweza kwa kwa 16 tarehe ngapi ndio inaweza kaanza, na mtu kwa sababu alikuwa anajua kabisa alivyosema kwamba tutaipa nafasi michezo, basi kila mtu alikuwa tayari. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba ni kujiandaa. Najua lakini kuna kitu ambacho timu nyingi sana zinapata changamoto, kwa sababu ukizingatia kwa special kwa timu za daraja la kwanza nyingi hawana wadhamini, na kipindi hiki watu wameishi katika nini, katika mazingira magumu, na ligi itakapoanza kidogo hali itakuwa sio nini, sio nzuri, na hakika kabisa zile timu ambazo zitakuwa sio nzuri katika kiuchumi kiasi fulani zitatetereka, kwa sababu ukizingatia kwamba baada ya ligi kusimama wachezaji wangu kwa nini wametawanyika, lazima wapate kwa seto, wapate kurudi kwenye timu ili kuwezesha. Kwa hiyo changamoto fulani ambazo nini zitakuwepo.
Kwa upande wa Pamba, mngependelea labda mfumo upi ungetumika kwenye ligi ili ku accommodate mazingira haya ya changamoto ya uchumi?
Yaani changamoto ya uchumi haiwezi kuepuka kwa mazingira yoyote. Yaani kitu kikubwa ni uchumi. Kama hela ukiwa unayo ina maana hata kama ikiwa kituo, ikiwa nyumbani na ugeni, kwa sababu hela unayo. Lakini kama hela huna katika mazingira yote kwa kutakuwa nini? Itakuwa ni ngumu tu.
Kwa upande wa Pamba mko kwenye hali gani mpaka hivi sasa kwenye ligi daraja la kwanza?
Sio mbaya, sio mbaya, sio nzuri sana. Umeona, kwa sababu tuko katikati. Umeona, lakini kama tukisema ligi imefutwa ina maana Pamba ingebaki, lakini ligi haijafutwa, ligi ifanye nini? Ligi inaendelea. Lakini sio mbaya, sio nzuri sana. Kama tukishinda mechi mbili hata playoff tunaweza tukacheza. Lakini kama tukifunga mechi za kuja na China wakishinda, ina maana tuko katika hali mbaya. Kwa hiyo nafasi tuliokuwepo sio nzuri, sio mbaya. Kitu muhimu lazima tujitume ili tubaki katika nini, sehemu iliyokuwa nzuri.
Yes, ni ramsha, tunasema ni shamra shamra hizo za urejeo wa ligi mbalimbali, michezo kwa ujumla. Kauli ya Rais JPM Dakta, rais wa nchi, amezungumza na tayari unaona kwamba milango imefunguka mwalimu. Pengine hii ni ishara sasa ni mipango imesalia ya mwisho.
Kwanza kama utagundua kwamba walimu wote wawili tuliozungumza nao kutoka kwenye timu mbili au kwenye ligi mbili tofauti, wote wamekuwa na hype kubwa, kwa maana upokevu, wale wanawakilisha walio wengi nyuma. Wachezaji wengi wamekuwa na kiu sasa kuangalia wanamaliza vipi msimu, lakini kwa taarifa hizi sasa zimekuwa nzuri kwa familia ya michezo kwa asilimia kubwa sana. Na kama ambavyo rais wa nchi alisema mapema, atashauriana na watu wasaidizi wake, hasa idara ya afya ambayo ndio muhimu sana. Kwa Ukiona wameruhusu basi mambo yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimu pia. Nimeona mwalimu mmoja anazungumza kwamba swala la uwanjani kwa upande wa mashabiki lisiwe amri, lisiwe elekezo. Lazima tu mwenyewe kwanza uwe na uelewa jinsi gani niingie ni mprotect mwenzangu hata kama sote hatuna. Nilikuwa nashangaa, nilikuwa nanong'ona na mtu mmoja hata kwenye Five Sports tulijadili pia kwenye siku za kwanza za urejeo wa ligi kuu ya Bundesliga. Tuliona kwamba zile technical bench zenyewe tu wame extend ile nafasi ya kukaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kitendo kile kikawaida, unajua bench huwa lina kuna ile tunasema ile technical area. Ile technical area kwa maana ya kwamba kocha anatakiwa kukaa ndani ya kibox kile pamoja na wachezaji. Lakini kwa maana moja au nyingine, kwa mahitaji ya sasa ilazimika kukaa eneo la tofauti na eneo likawaruhusu kwa upana ule. Sasa ukianza kwa kuelewa wewe mwenyewe unaweza kumprotect. Sasa mtu mmoja akaniuliza swali, kwa nini wale wachezaji wamepimwa lakini bado pia ndani ya uwanja wanakaa kwa umbali ule? Nikasema sasa hapa ndio kama hujapata pia ili usipate zaidi. Kwa hiyo kuna muda fulani inahitaji uelewa moja kwa moja wa mshabiki mwenyewe kwenye kuchukua zile hatua.
Ndio.
Na sasa hivi nimefurahi kwa experience yangu, nimeona hata kwenye magari haya ya umma mtu anakumbuka kutembea na sanitizer kwake mwenyewe.
Aya.
Ndio vitu ambavyo vinahitajika kama tutapata nafasi ya mashabiki kuingia uwanjani.
Ndio.
Na sometimes pia kitu ambacho kimezungumzwa kwa upande wa Bundesliga, ile pia inakuwa hata sehemu ya kuweza kutuma ujumbe ya kwamba hii kitu kipo, kutengeneza ile kwa maana kupeana ile distance kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine, kwa sababu moja kati ya maswali ambayo yalikuwepo kwamba inakuwaje uwanjani wanacheza wanakutana na kuna muda wanavyokabana, tunajua wanatumia nguvu kubwa, wanapumua kwa nguvu, kwa nini uwanjani wanacheza vile alafu nje wasikae kwa pamoja? Kwa hiyo ni eneo pia la kuendelea kutuma ujumbe kwa jamii, kwa maana kwamba corona ipo na lazima tufuate zile protocol zote namna ya kuendelea kujilinda. Kwa hiyo naamini hata kwa kile ambacho kimezungumzwa, na ndio maana kwa upande wa TFF pamoja na bodi ya ligi, hususan kwa upande wa bodi ya ligi kubwa hasa ambalo wao kwa sasa tunategemea kutoka kwao ni wao kuweza kutangazia labda tarehe ligi itarejea lini, lakini maelekezo mengine namna ambavyo wachezaji watafanya mazoezi, maeneo ambayo watafanya mazoezi yatakuwa treated namna gani, mashabiki pia wataruhusiwa, kama wataruhusiwa itakuwa ni idadi kiasi gani, na ligi pia itachezwa kwa mfumo upi?
Naam. Yeah. Na ligi itapigwa kwa mfumo upi? Home and away ama itakuwa kwenye kituo kimoja?
Je, ni home and away au tuone kituo kimoja? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wao watapokea maelekezo kutoka kwa watu wa afya kulingana na namna ambavyo situation ilivyo hapa nchini ya eneo kwa janga zima la corona, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo wao tutawategemea moja kwa moja kwenye tarehe ya ligi itarejea tarehe ngapi kuanza kuchezwa, namna ambavyo pia wanaweza wakawaruhusu au muda ambao vilabu vinaweza vikaruhusiwa kuanza kufanya mazoezi na hizo protocol nyingine za kiafya.
Kingine ambacho natamani kufahamu ni, unajua kuna watu wa biashara wa vibanda umiza vile, si ndio Ayubu?
Mtaani ya.
Kitu gani? Kwa sababu au na kwenye tutazingatia masuala ya
Yeah, of course hata mimi ninapoangalia pale mpira bandani pale kuna yale mabenchi yamepewa space, lakini pia hata kwenye kukaa kwamba kuna mmoja anaweza mkawekeana hata mkono hivi, yani kwamba yani msikaribiane kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tumeanza kuwa na hii issue ya Bundesliga juzi tukaweza kuangalia hivyo, mimi nafikiri tunaweza tukawa na ustaarabu huo, na unaambiwa kitu kipya kikiingia kwenye jamii huwa kinabadilisha hata ule ustaarabu wa jamii husika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumeshazoea.
Tumeshazoea.
Yeah, tumezoea. Kwa hiyo ile kukaa tu mbalimbali sio mpaka uambiwe, ni wewe mwenyewe umejitune.
Ni taarifa nzuri ya wanamichezo na tunaamini kwamba kuanzia usiku huu na kesho viongozi wa mashirikisho hawalali, wanakesha kuhakikisha kwamba burudani inarejea na maisha yaendelee kama kawaida, tukiendelea kujikinga na janga la corona ambalo kiukweli limetikisa dunia, lakini Mungu ametujalia Tanzania, mambo yamekuwa tofauti kwa upande wetu. Maambukizi yanazidi kupungua, soka linarejea, riadha, basketball na kwingineko kwenye ngumi, kila kitu, kwa sababu rais amesema michezo yote, so watu wazingatie ni michezo yote, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanaamini. Taarifa za michezo